Mabasi yaliyotakiwa kweli ni 305 kwa mujibu wa study iliyofanyika mwaka 2017. Na tumeanza na 100 kama ya kwanza, kama mwanzo, tukiamini kwamba pengine ndani ya miezi 9 inayofuatia baada ya unit za ile bachi ya kwanza kuja au baada ya miezi 12 ulete bachi zingine tena 100. Kwa hiyo zitakuwa zinakuja kidogo kidogo pia kutokana na fedha unavyoweza kupata approval ya kukopa. Kama nilivyosema mwanzo, hakuna taasisi yoyote itakayokuja hapa ikawadanganya kwamba imekuja na pesa yake. Hakuna. Hii miradi yote, taasisi zote zinakopa. Na funny enough, kwa sababu wengine tumetoka kwenye banking and financial sector, tunajua mikopo hii inakuwa sourced kwenye local benki za hapa hapa nchini kwa asilimia kubwa. Basi hili moja ukiliona namna hii, nitoe tu numbers ili watu wasidhani kwamba hizi namba ni za kupika. Hili gari moja lina cost sio chini ya milioni 500. 500 million shillings. Kwa sababu unazungumzia kuanzia dola 220,000, dola 210,000 mpaka dola 250,000. That is 500 million shillings. Sasa piga mara 100 ni kiasi gani? Si bilioni 50 hiyo? Nani leo hii ana account ya balance 50 billion? Lazima uende ukope. Kwa hiyo ndio maana wengi tunakopa na hata kuingiza tunaingiza kidogo kidogo. Hata rafiki yangu wa Moffat, kaka kauliza nani Moffat? Moffat inamilikiwa na Mtanzania, sio Mwarabu, sio Mhindi, sio Mchina, Mtanzania, na jina lake aitwa Mohamed Kassim. Very young man, very courageous. Mimi nampongeza kwa sababu is a courageous young man. Mradi huu wako mataikun walikuwa wanaogopa kufanya, lakini yeye akasema anafanya. Ni mtu ana uthubutu. Kwa hiyo mtu anapotokea na uthubutu ni mtu wa kumpongeza na kumuunga mkono. Kwa hiyo nikirudi kwenye gari hizi, hata Mohamed Kassim kwa maana Moffat anaanza na gari 100 kwanza, alafu baada ya muda ataingiza 100 zingine, kwa sababu requirement yake anatakiwa kuwa na gari zisizopungua 255, 255, ili kuweza kuwakidhi wananchi wa Mbagala. Kama nilivyosema, kulikuwa na mismanagement na poor management zilizopita huko nyuma. Serikali imeshasema never and never again, hatutaruhusu. Yaani anakuja tu mtu binafsi alafu hana control, hatumwangalii, hatufanyi chochote. Never. Kwa sababu hata maintenance ya magari haikuwa mzuri. Nataka tu nichomekee hapa jambo ambalo nimesahau kulisema pale. Maintenance iliyokuwa ikifanywa ni breakdown maintenance na sio routine maintenance. Wewe na mimi mnajua gari zetu nyingi kila baada ya miezi 3 au 6, kutokana na kilomita zilizotembea, unamwaga oili, unabadilisha filter, oil filter, unabadilisha diesel filter, air filter na kadhalika. Hiyo ilikuwa haifanyiki. Na ndio nasema sehemu ya hujuma na ufisadi uliofanyika ukapelekea baadhi ya watu kupelekwa mahakamani. Sasa vitu hivyo tumejifunza, na ndio maana tunasema kwamba gari zile mpya zikija tutakuwa tunafanya routine maintenance kama inavyotakiwa. Unazipangia schedule, ikifika wakati wake kilomita zile unatakiwa ufanye. Kwa ndio maana tunadhani kwamba hatuoni kwamba hiyo shida inaweza ikatokea tena. Na niwape tu uhakika kwamba we are doing our best kama vijana wa Kitanzania ambao wengine tumesoma kwa kodi zenu ili tuweze kuwafanyia mambo yenu yawe mazuri. Lakini kwa wale ambao wanaonifahamu, nusu ya maisha yangu ya kazi mimi nimefanya kwenye private sector. I come from a private sector. Mungu amenijalia nimepata bahati nimeingia serikalini. Kwa hiyo na nilipata bahati niliingia serikalini wakati wa serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo naijua private sector, naijua government. Moja kati ya faida ya private sector ni ufanyaji wa maamuzi ya haraka na ubunifu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi sekta binafsi ikija italeta nini? Italeta ubunifu na italeta maamuzi ya haraka. Ni kweli ziko baadhi ya hoja zinatolewa. Aliwahi kutoa rafiki yangu mmoja wa Geita anaitwa King Musukuma. Alisema moja kati ya shida kwenye mwendeshaji wa mwendokasi na hizi taasisi za serikali, unataka kununua tairi, unataka kununua kipuri, kwanza unaambiwa ikakae tender board, unaambiwa iletwe form namba 2 vijaze, ukimaliza form namba 2 izunguke, na unaambiwa labda mwingine kaenda sijui kwenye semina Dodoma. Kuna vitu mnachelewesha, na ndio maana tukasema taasisi inahitaji kufanya restructuring, tutoke. Kwa hiyo sekta binafsi italeta hayo mambo kama tija, maamuzi ya haraka, na pia italeta ubunifu. Wakati mwingi polisi huwa wanafanya operation. Nafikiri kuna kipindi mnaona kabisa Wanaingia barabarani, wanakamata watu na kadhalika na nini. Lakini wakati mwingine na wao pia wananchi wetu wanajisahau. Baada ya muda wanasahau, tunarudi katika hali ya kawaida. It becomes business as usual. Lakini changamoto nyingine ambayo naiona ni kwamba mwendo kasi hauna sheria kama sheria ya reli kwa mfano. Kwa tunatumia Traffic Ordinance Act, ile Traffic Act ni Road Traffic Act. Kwa hiyo huko mbeleni naamini kabisa itakuja sheria ya kuilinda miundombinu ya mwendo kasi ili isiingiliwe. Ilikuja hapa swali la kuhusiana na vituo virefu. Kweli kuna baadhi ya vituo ni vifupi ukilinganisha na hii gari. Lakini kama nilivyosema ni sehemu ya maboresho, ndio maana tukasema ili gari lije kwanza, ili zinapokuja zile unit zingine kuwe na maboresho ambayo yamezingatia kile ambacho kipo. Tulipopeleka specification zile za mwanzo, mwanzoni hakukuwa na idea ya kuweka AC, air condition. Lakini baadaye tukaja kujifunza kwamba Dar es Salaam joto linaongezeka kupitia mambo ya mnaoita nini? Climate change. Kwa hiyo alipoongeza hii ukakuta sasa na height nayo pia inapanda juu. Na kwa kweli hali ilivyo, kama mamangu hapa kapiga hijabu yake mzuri na nini safi, usipompiga AC humu ndani na joto itakuwa shughuli. Anaweza kataa kufungua skafu yake wakati nataka aendelee bado kubaki na stara yake na kadhalika. Mtu mzima amepiga suti yake safi na tai, bila kumwekea AC itabidi atoe tai yake. Sisi tunataka mtu asafiri tai yake kaiacha yuko intact na anafika kazini akiwa bila ya shida. Na mitungi ya gesi, ni weke tu taarifa sawa, mitungi ya gesi iko chini, kwa hiyo inakaa chini. Kule juu ni ile AC tu. Mtatamani siku moja tukipata nafasi tutaonyesha zile drone. Kule juu unaona kabisa AC imewekwa kwa ajili ya kupiga ndani. Mimi nina privilege tu kwa sababu niko serikalini, najua baadhi ya taarifa. Lakini taarifa haswa nyingi rasmi ziko kwa wenzetu wa DART, kwa maana wakala wa mwendokasi. Maana yeye ndo anao contract hawa. Kwa hiyo namjua wa Emirates na ni wa Moffat, Mohamed Kasim, kwa sababu alikuja kujifunza hapa vitu vingi sana na akaomba taarifa fulani fulani. Na kama nilivyosema, sisi kama serikali kazi yetu ni kuset benchmark. Hatuwezi tukahold kama private sector kwamba hatuwezi kumpa taarifa. Sisi tunatoa ili wananchi wapate huduma zaidi na zaidi. Na ndio maana ukiangalia gari la Moffat likisimamishwa hapa halina tofauti na hili. It's a copy and paste. Copy and paste. Kwa sababu nia ya serikali ni kuona wananchi wake wanapata huduma. Kwa hiyo hata kama hiyo maana yake ni kutoa taarifa zetu za biashara watu wajue, let's do it for the people interest. Sisi sio private sector. Mpango wa kufanya restructuring au kwa lugha nyingine sema rebooting of the company tumeupangia kati ya miezi 24, kati ya miezi 18 mpaka 24, mwaka moja na nusu mpaka miaka miwili, lazima tuwe tumekamilisha structure. Kama zikitokea sababu mbalimbali za kisheria na kadhalika na nini, tumejiwekea maximum miezi 36, miaka mitatu. That is the maximum period. Kwa tunaamini ndani ya kipindi hicho tutakuwa tumeshatengeneza structure mpya ya taasisi, kwa maana ya kuweka strategic investor, government na general public. Ukishaweza kufanya structure mabadiliko, inagusa sasa moja kwa moja na sheria zipi sasa zinakubana kwenye manunuzi, kwa sababu immediately ukishakuwa na sura kama NMB kwa mfano, hubani tena na sheria za Public Procurement Act. Kwa sasa una uwezo wa kununua kama vile Pateli mwenye magari yake au Masawe mwenye magari yake, tairi imeharibika leo, sijui nozo imeharibika, unaweza ukanunua immediately kwa sababu unakuwa sasa uguswe. Kwa hiyo hiyo itagusa karakana immediately, itagusa pia mpaka pengine na sisi tuliokaa kwenye management, kwa sababu taratibu za recruitment sasa, kwa mfano mimi siwezi kurecruit tu kirahisi rahisi mpaka kupata vibali fulani fulani. Kwa hiyo itagusa maeneo mengi ambayo ndio moyo wa taasisi. Lakini liko jambo pia nataka niliseme kwamba magari haya ukiniuliza mimi uchokaji wake, kwa mfano nikishaleta unit mpya, uchokaji wake huwa sio immediately anaanza kuchoka. Mara nyingi ukisharani angalau miaka mitatu na nusu minne ndo magari yanaanza kuchoka.
Kwa sababu kama nilivyosema, life plan yake ni kati ya miaka 8 mpaka 9. Kwa ukishafika half of the life, miaka 4, inaanza kuchoka. Kwa hiyo nikutoe tu wasiwasi kaka, hizi gari mpya zitakazokuja haziwezi zikaanza kuchoka hapo hapo na mafundi hapo hapo wakaanza kupata tabu. Kwa hiyo tunaamini gari zile zinakuja na immediately structure mmebadilisha na karakana pia imebadilika, kwa sababu karakana ni lazima ibadilike, namna utendaji wake, namna ununuzi na kadhalika. Kwa hiyo hakutakuwa na changamoto kama zilivyokuwa hapo mwanzoni. By now kunatakiwa kusiwe na mtu mzima anayetumia karatasi. By now the only provision iliyotolewa ni kwa wanafunzi tu, kwa sababu bado mfumo wao haujakamilika. Sasa mimi bado sina taarifa rasmi kama bado kuna watu wanatumia karatasi. Inawezekana labda wako mmoja wawili, kwa sababu labda nje ya utaratibu ikafanyika, lakini if you ask me the timeline, by now ilitakiwa kusiwe na mtu mzima yoyote anayeonekana anatumia karatasi kwenye kupanda mwendokasi. Lakini pia yako mazungumzo yanaendelea na nafikiri anafikia kwenye hatua za mwisho kuona kama ziko kadi zingine zinaweza zikaruhusiwa kutumika kwenye mwendokasi. Kuna kadi maarufu inaitwa N-card, nafikiri mnaijua, tunatumia sana wale wapenzi wa mpira. Shabaha yetu ni kuona mtu wa N-card naye siku moja aweze kuja kwenye mwendokasi akatap na akaingia na akaenda zake. Huko ndio tunapotaka kwenda. Kwa sababu gani? Yako maelekezo maksusi ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba mifumo isomane. Siku moja huyo huyo tena mimi napenda kumnukuu kwa sababu huwa ana mawazo ya wanaita Street University, King Msukuma alitoa wallet yake akasema ukitoa wallet zimejaa sio pesa, zimejaa kadi. Kwa hiyo tunataka sio mtu anakuwa na kadi nyingi, ana kadi sijui ya mpiga kura, ana kadi sijui ya NIDA, ana kadi sijui ya benki, akitoka hapo ana kadi ya NHIF, yani kadi tele. Kwa hiyo maelekezo ya serikali ni kusynchronize na kuconsolidate hizi data zote, ili kadi ile ile ukipanda feri unakwenda, ukifika Magufuli stand unataka kutumia unakwenda, uwanja wa Taifa unakwenda, na kadhalika na kadhalika. Na ndio hasa inaitwa Digital Tanzania. Kuna project kabisa kupitia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza na tunakwenda kutekeleza. Narudia tena, nendeni mkasome na mimi naendelea kusoma Dira 2050, 2050, Dira 2050 iko very clear ya Tanzania tunakwenda kuijenga. Tunataka kuijenga Tanzania iwe na uchumi wa kati wa juu, sio huu uchumi wa kati wa chini, uchumi wa kati wa juu. Na uchumi huo ni $1 trillion economy, ni uchumi mkubwa. Tanzania hapa tutakuwa mambo mazuri, lifespan inakwenda kupanda na kadhalika. Kwa hiyo ni swala la muda tu, na nimetoa hapa numbers, nyinyi wenyewe mmeziona, nauli yetu tunayochaji na matumizi yetu wapi makubwa yanapokwenda. Kwa wakati mwingine yuko mtu wangu mmoja aliwahi kuniuliza, "Eh bana, how do you sleep? Unalalaje?" Unaambia sasa kulala huwezi kwa sababu vilio ni vingi, watu wanaolia, malalamiko ni mengi. Lakini mimi niwahakikishie tu wale wote wanaotudai, sio tu watumishi, wakiwemo mpaka suppliers vile vile, endapo magari mapya yataingia, moja kati ya challenge kubwa tutakayokuwa tumeitatua ni operation expenditure inayosababishwa, operation expenditure kubwa inayosababishwa na matumizi ya dizeli. Kwa maana yake ni kwamba unaanza kuimprove financials zako kidogo kidogo. Unapo improve financials, maana yake unaanza kulipa madeni kidogo kidogo mpaka pale unapokaa vizuri unalipa madeni yote. Kwa hiyo niwatoe tu wasiwasi, najua pengine wamesubiri muda mrefu, lakini sasa kama unavyokumbuka toka mwaka huo 2017 ile mara ya mwisho zilipoingia zile unit 70, taasisi haikuwahi kuingiza gari jipya lolote. Leo 2025 ndio unaanza kuona kwamba kuna ordering ya magari mapya na tumelileta ili moja la mfano. Seeing is believing, ndio maana nikafanya maamuzi na wenzangu kwamba tulilete kwanza ili liweze kujaribiwa.